Unaona eh? Kwa hiyo kuna watu ambao watazaliwa wakati wa miaka 1000. Biblia inasema baada ya ile miaka 1000 Yesu akiwa anatawala dunia sasa. Biblia inasema shetani ataachiwa kwa muda. Akiachiwa tu shetani anaanza zake. Akiachiwa tu anawakusanya wafalme wote wa duniani. Ndio vita inaitwa vita ya Harmagedonia. Anawakusanya wafalme wote wa duniani wapigane na mwanakondoo. Kwa sababu watu watakuwepo, majeshi hapo, watu wapo wana sita sita. Jamani, ile miaka yetu kabla hajaja huyu jamaa tupigane naye. Anawaambia nina uwezo wa kumshughulikia. Kwa nini shetani anaachiliwa? Biblia inasema atakapoachiliwa ataanza kuwadanganya. Kina nani? Wale watoto waliozaliwa wakati wa amani na wenyewe wajaribiwe na shetani. Mbinguni hakuna mtu anayeingia bure. Unaelewa? Kuna wale watoto waliozaliwa, amezaliwa wakati Yesu anakuja duniani, ni mtoto mkubwa na miaka 1000. Hajui kwamba sisi tulinyakuliwa. Anaambiwa unaona hawa jamaa tulikuwaga nao. Kweli hawa mbona wana mili kama sisi? Bwana sisi tulikuwaga nao jamaa kabisa. Tulikuwa huyu unamwona huyo tulikuwa kanisa moja hivi. Mimi nilikuwa polisi jamii. Nilikuwa polisi jamii. Yakula kwako. Kwa hiyo sasa wamezaa watoto. Mungu hataki hao watoto waingie mbinguni tu eti kwa sababu shetani anaachiliwa kwa muda. Watoto hao wawe hawatahubiriwa wao. Watachagua uzuri wa Yesu walio experience ile miaka 1000 na vurugu za huyu jamaa. Kwa watoto wataokolewa kwa sababu mimi simtaki huyu jamaa, namtaka huyu Yesu, namtaka huyu. Mimi sikutaki kabisa. Sikutaki kabisa. Wengine wanasema jamani poa sana. Ataanza muziki wake tena wa reggae. Hawa watoto hawakuwa kucheza reggae. Watoto hawakwenda disco, hawakunywa pombe. Na sisi tuonje bwana itakavyokuwa bwana. Unaelewa? Kwa hiyo shetani sasa atakusanya majeshi yote ya dunia kuja kufanya vita na mwanakondoo. Ndio hiyo vita inaitwa vita ya Harmagedonia, ambayo ndio mama wa vita zote. Dunia yote wale wenye sita sita, dunia yote wamekusanyika wapigane na sisi sasa ambao tuna nani? Tuna mwanakondoo. Siku hiyo tutawapa kichapo. Unaona? Ndio Biblia inasema kwamba akiwa kwenye harakati hizo za kupigana, ndio Bwana Yesu ataamua vita. Atasema tulia, niko hapa. Biblia inasema sasa ndipo pale sasa mbingu nchi itakunjwa kama karatasi inatupwa. Na mbingu inakunjwa kama karatasi inatupwa. Alafu kumbuka wale waliokufa katika dhambi ambao hawakufufuka wanafufuliwa. Fufuka na nyie, wamepaniki pale sasa. Wenyewe hawajui dhiki kuu, hawajui miaka 1000, wanaibukia kwenye mtiti tu. Wanaelea hewani, hakuna pa kukanyaga. Dunia imeshaondoka. Wako hapa sasa tayari sasa hapo sasa sisi tunakaa upande huu na Yesu, na wenyewe wanakaa upande ule, wenye dhambi wote dunia nzima. Ndicho kipindi ambacho ni hatari. Hakuna cha mkubwa wala mdogo, anakamatwa shetani. Anaungamanishwa pamoja na nabii wa uongo na mpinga Kristo motoni. Wanaanza watu sasa. Ndipo atakavyobagua kama mchungaji anavyobagua kondoo na nini. Ndio hapo sasa. Kwamba unajua kushoto. Unajua tuitoa pepo kwa jina lako kushoto. Unajua kushoto, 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 kushoto. Wanamaliza kuhukumiwa sasa. Wanaingia wote sasa jehanamu pale sasa. Oh, wanalia. Hey! Baadaye sasa mbingu mpya na nchi mpya inatengenezwa. Mungu anatengeneza mbingu mpya tu ambayo haina mbingu ya kwanza na ya pili. Yani lenyewe tu mbingu mpya yenyewe tuna nchi mpya. Tayari vikashuka kutoka mbinguni na Yerusalemu na nini na nini, safi. Maisha yanaanza hapo sasa. Tunaanza sasa, hatujajua Mungu atakuwa na mpango gani baada ya hapo. Umeelewa sasa? Kwa hiyo corona hii sio kwamba ni mwisho wa dunia, ni unyakuo. Sema unyakuo.
Ambao ndio filimbi unaweza kusikia any time. Hiyo ni any time, hiyo nakwambia kweli ni any time. Isipokuwa kitu ambacho unabii unasema kuna mvua ya kwanza na mvua ya mwisho. Kwa sababu kama Yesu akichukua sasa hivi tutakuwa wachache sana. Tunamwamini Mungu kwamba tufanye mambo makubwa ili mambo haya yawavute watu wengine wafanye nini, waokoke, ili unyakuo ukitokea twende wote kwa pamoja. Maana yake kuwe na uinjilisti, kuwe na maajabu, watu wafunguliwe. Yaani katikati ya watu wanaokoka kwa sababu ya woga, wanaokoka, tarupene parapanda inalia, wee! Tunaondoka. Tunakwenda juu, Mwangela vipi? Baba nipo. Nipo. Hey, ucheki jamaa kule chini tupo tunasonga kwenda mbinguni hivi. Na nani fulani yupo? Jamaa hayupo. Sasa kuna watu wanaitwa mashahidi wawili. Hebu sema mashahidi wawili. Kuna wale wanaitwa mashahidi wawili ambao Mungu amewachagua wenyewe, wenyewe watabaki. Wale mashahidi wawili watafanya nini? Watabaki. Mungu anataka atawapa hao mashahidi wawili watwangane na mpinga Kristo live hapa duniani. Yaani wao wamepewa nguvu na Mungu, wakiongea moto unatoka kwenye kinywa chao. Watatwangana. Biblia inasema watapewa uwezo wa kuipiga nchi kwa mapigo yoyote wanayotaka wakati wowote. Na dunia itawachukia vibaya mno. Kwa sababu wao wako wawili, wanaitwa mizeituni miwili au mashahidi wawili, ambao wao Biblia inasema katika nyakati za unabii wao walikuwa na uwezo wa kugeuza maji kuwa damu, na katika wakati wa unabii wao walikuwa na uwezo wa kufunga mvua. Ndio maana watu wanasema inawezekana ni Musa kwa sababu aligeuza maji kuwa damu, na inawezekana ni Elia kwa sababu alifunga mvua. Ndio maana ya yale maneno, je, Elia yuaja? Unaona yale maneno. Kwa hiyo watakuwepo mashahidi wangapi? Wawili, ambao dunia yote itawagwaya. Wako hatari. Wenyewe wakifika tu hapo wanateka mji kama lazima muokoke wote, pende usipende. Mkikataa moto, fire. Yaani mpaka watu wako wamefika wapi? Wenyewe wamepewa na Mungu kuileta dunia msalabani kwa nguvu, kukompel. Wakati wa mpinga Kristo naye yuko duniani anawawinda. Biblia inasema baada ya wakati wa unabii wao kukamilika, mpinga Kristo atawabamba, atawaua. Na kwa namna walivyotesa dunia hata ruhusu wazikwe. Atawaacha njia panda waonwe na kila mtu. Sasa waliotaka kusumbua tumewamaliza. Hiyo ni kwenye ile miaka mitatu na nusu ya mwanzoni, sio ile ya mwishoni. Miaka mitatu na nusu ya mwanzoni hawa mashahidi wawili watafanya kazi, ambao watakuwa ni mijitu hatari. Sasa kama utabaki wewe kuwa shahidi, ujue kwamba ni miaka mitatu na nusu tu. Baadaye mpinga Kristo atawaua. Atawaulia kwenye mji aliyosulubiwa Bwana wao, ambao kwa namna ya roho unaitwa Sodoma na Misri. Maana yake watafia Israeli. Unaona? Na baadaye dunia itakuwa ilikuwa imewachukia hawa watu vibaya mno, kwa sababu sisi wote wameshanyakuliwa. Dunia imewachukia kwa sababu walikuwa ni watu wa fire, fire, fire. Mara wageuze maji kuwa damu, mara wageuze bahari, wanapiga mapigo yote dunia, wanailazimisha dunia iokoke. Kokota mzee, kokota kijana, vibuyu vyake msalabani. Unajua mimi nilikuwa Anglikana, msalabani. Anafariki mtu hapo. Yaani ni nje nje. Sasa wanapofariki dunia nzima inashangilia. Biblia inasema watu wanaanza kupelekeana zawadi. Pelekeana. Imeandikwa kwenye Biblia. Yaani kwa mimi imeandikwa kwenye Biblia. Watu wanaanza kupelekeana zawadi. Tunamshukuru Mungu jamani, wale mashahidi wawili waliokuwa wamesumbua sana kutulazimisha kuokoka bila sababu, yani tumenyanyaswa. Kwa sababu wale walikuwa aje mpinga Kristo wanapiga fire. Aje nani, wamepewa nguvu na Mungu ya kuwa kama miungu wakati Mungu hayupo. Sasa baadaye walipokufa jamaa wasema Bwana wamekufa, ina maana hakuna baa. Hatusumbuki tena. Baa twende. Sema watu wana, Biblia inasema watu watadai kwamba ili tujihakikishie kwamba jamaa wamekufa wasizikwe, wawekwe mahala fulani, kila siku television ziwe zinaonyesha ili tuwe na amani, kwa sababu jamaa wale walikuwa hatari. Biblia inasema waliwatesa wakaao katika uso wa nchi kwa kuwalazimisha wamjue Mungu kwa nguvu. Uokoke. Utakufa unajua. Basi nampokea Yesu, sema Baba Mungu. Wanateka baa hii.
Semeni Baba Mungu. Baba Mungu ndio anataka wamkiri Yesu. Anateka muziki concert. Semeni Baba Mungu. Biblia inasema akipuliza mdomo unatoka, na mtu akitaka kuwaua anauawa. Hawa jamaa wanaitwa mashahidi wawili. Tutaangalia kwenye ile sura ya Ufunuo, kitabu cha sura ya 13, 11. Sio leo. Nitaanza Jumapili nakwambia sio leo. Sasa baadaye walipokufa sasa dunia haiamini kwamba wamekufa. Inabidi wawekwe mahala fulani wasizikwe. Yaani ili wadhihakiwe. Kila jioni television zinaonyesha kwamba wale mashahidi watatu walioitesa dunia bado wapo, msiwe na wasiwasi, miili yao hii hapo. Biblia inasema hawatakubali miili itifene kaburini. Kwa hiyo watu watapelekeana zawadi muda wa siku tatu. Wanasema baada ya siku tatu roho ya uhai itawaingia wale mabwana, watasimama. Nasema na wakisimama watasimama na dunia yote itawaona. Hebu jaribu kuwaza, kuna mtu mmoja si wa CNN ameenda pale sasa kuhakikishia watu kwamba jamani bado wapo, anashoot hivi. Bado wapo, msiwe na wasiwasi. Na presenter wake, we are here to tell you the two witnesses that trouble the world are still here, so everybody should not worry. Alafu mijamaa hiyo inasimama. Alafu Biblia inasema ikisimama, niseme roho ya uhai itatoka kwa Mungu itawaingia. Na mimi naamuru roho ya uhai kuingia kwa jina la Yesu. Naamuru roho ya uhai kuingia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mimi naamini uhai. Kwa sababu soma Biblia inasema kwamba roho ya uhai itatoka kwa Mungu itawaingia, watasimama. Kumbe kuna kitu kinaitwa roho ya uhai. Kikimwingia mtu mauti inatoka. Ninaamuru roho ya uhai kuingia wewe. Dalili za maumivu ulionayo toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa, nakataa. Sema napokea roho ya uhai, roho ya uhai, roho ya uhai, roho ya uhai kwa jina la Yesu. Sasa waliposimama ikasikika sauti mbinguni. Mungu anasema pandeni mje huku. Pandeni mje huku. Hapo katikati sasa kule tuko kwenye harusi ya mwanakondoo. Jamaa wakabebwa na Mungu akiwa hai. Wakaenda, Biblia inasema adui zao wakiwatazama. Biblia inasema na kwa sababu ya kishindo cha kuondoka kwao, 10% ya miji ya dunia yote ikaanguka. Kukawa na tetemeko kubwa la nchi, wakafa watu 7,000. Biblia inasema hivyo, wakafa watu 7,000 na watu wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Jamaa wanaondoka wale. Huko kwenye harusi ya mwanakondoo tutakuwa tunamalizia katikati hapo jamaa wameingia. Wanasema tumekongota duniani sio kawaida. Tumewachapa kule, wanaingia pale. Lakini watakuwa ni watu ambao waliwahi kuishi. Atakuwa ama ni Henok, ama ni Musa, ama ni Elia, wameingia pale. Unanielewa eh? Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi ni unyakuo. Hebu sema unyakuo. Utanyakuliwa? Muulize mwenzao, kwa hali ya rohoni ulionayo kwa sasa hivi na mambo ulionayo kwa sasa hivi, utanyakuliwa mwanangu? Ile parapanda ikipigwa sasa hivi utaisikia? Maana aliye na dhambi hawezi kuisikia. Jipeleleze, jichunguze, kwa sababu ndicho kinachosubiriwa, ndiyo tumaini letu sasa. Farijianeni katika mambo hayo. Tunasubiri hicho sasa. Sasa ina maana ukifa katika dhambi sasa hivi, maana yake wewe ndio utakuja kufufuka tu kwenda motoni. Hakuna tena. Afadhali mtu aishi, aje aishi kipindi cha miaka 1000 ile, angalau ajiokoe kwa damu yake. Ukiuawa sasa hivi na corona, basi unasubiri tu hukumu ya mwisho. Na ndicho corona inachotafuta, kwamba ufe, huna chance yoyote, chance ya unyakuo huna, chance ya kujiokoa kwa damu yako huna, chance ya kukwepa namba 66 huna, ufe. Ndio anachotafuta huyo bwana. Amechelewa kwa jina la Yesu. Hebu sema amechelewa kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa ninavaa roho ya unyakuo. Roho ya unyakuo maana yake ni ile roho ambayo ya utakatifu inakufanya unakuwa conscious na dhambi. Hiki nimekosea, hiki nimekosea, hiki nimekosea. Ndio roho ya unyakuo. Unyakuo ukikaribia, yaani utakatifu unakuwa unapepea. Unawaza, huyu nimemfanyia hivi. Kuna wakati mwingine unamkosea mtu hata hujui umemkosea. Hiyo sio roho ya unyakuo. Roho ya unyakuo maana yake unaongea na mtu, naona hapa sijaongea vizuri. Bwana samahani, nilipoongea hivi naona kama nimekosea hapa, unisamehe. Sawa, nimekusamehe.
Bwana, samahani bwana, juzi tulipoongea hivi haikuwa sawa. Sikukujibu vizuri, naomba unisamehe. Yeye afichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo ndugu yangu, jiandae sasa, kwa sababu sasa saa yoyote Jumapili nitakuchambulia maandiko kwa maandiko kwa maandiko kwa maandiko kwa maandiko mpaka uone pale tulipo na ujipime. Tukirudi kwenye utawala wa Yesu Kristo utatawala wapi? Naambia tu wewe tu utakuwa kwenye nyumba yako tu mwenyewe, kwa sababu huna ulichofanya, hata wa kumtawala huna. Utakuwa wewe tu, uwe na amani tu, ila uko hai, ila una upweke. Kuna mtu mmoja ambaye niliwaambia miaka iliyopita, mimi niliona maono ya mbinguni. Nakumbuka niliwaambia nilipofika kule nilikuwa nimekata tamaa na vitu vingi vingi. Alafu yule akaniambia hivi, usife moyo kwa yale yaliyopo leo, utiwe nguvu kwa yale makubwa yajayo mbele yako. Yaani mbele yetu kuna mambo mazuri hujawahi kuona. Mzee, kama dili tu tunayo. Kama dili tu tunayo. Tunakuja kuwatokezea watu wa dunia, hatuna mili hii. Tuko tu, yani ukisema tu achana mambo ya kutenda dhambi yetu una fake visa. Hizo tutakuwa tunakwenda tu. Stockholm. Oslo. Ni watawala yani kama alivyo Yesu. Kwani Yesu anahitaji visa kwenda nani, kwenda nani? Right? Sisi kwa hivyo tutakuwa watawala. Ndio maana tunatokea juu mbinguni, hatutokei hapa. Nataka hiyo uisajili kwamba we ni mtu wa mbinguni, na utakaponyakuliwa ukifika mbinguni unakumbuka nilikuwa hapa. Ni kama ambavyo mimi nimezaliwa kijijini. Nikienda kijijini sinajua niliishi kwa alikuwa hapa. Hata wewe ukifika mbinguni unakumbuka kabisa, nilikuwa, unakumbuka jinsi kabla hujazaliwa ulikuwa unaishi kule, unakumbuka. Halafu naona aibu kweli jamani, yani nimeenda kule chini chini kwenda kucheza cheza tu jamani. Yani niliacha nilikuwa nakaga pale, nilikuwa nimeenda kwenda kucheza cheza tu, unakumbuka yote. Minywele hiyo ulikuwa unasuka masaa 8 saluni, unakumbuka. Kumbe ilikuwa ni uharibifu tu. Simu zile ulikuwa unatenda dhambi ili upate smartphone, unakumbuka kumbe ilikuwa bure tu. Nilikuwa hapa. Yaani mimi paka unakumbuka na kazi uliopewa. Paka unakumbuka na kilichokupeleka duniani. Paka unakumbuka na wenzako mlioondoka nao. Mimi kuna kitu kinishangaza, Mwangere anajua. Tuliwarudisha watu Msukule. Mtu mmoja tumemrudisha Msukule, ametokea Sumbawanga. Na mwingine tumemrudisha Msukule, ametokea Geita. Wanafahamiana. Wewe si tulikuwa wote? Wewe ulikuwa mtaa wa 4, ndio. Wewe ulikuwa geti la 3. Si wewe ndio ulikuwa unaandika kwenye mlango? Ni mimi. Kabisa kabisa. Mimi ndio nilikuwa na ulitoka siku ile mliingia mlikuwa wanne, ni wakakaribisha mimi. Na wewe ulifanya kitu kapigwa. Wanaanza kuongea. Unakumbuka ulivyopigwa? Mungu alikuwa amewapa akili wakumbuke ili mimi nijifunze. Wanaongea kabisa, baada ya muda wakafutiwa. Wakawa kawaida. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka mimi nijue kwamba ukienda utakumbuka ulikuwa mbinguni hapa. Na haukuwa hata na jina ulionalo. Huu hauta kalungu yeye, sio? Unashangaa jamani, fika kwa hata jina nikabadilishiwa jamani, kumbe mimi nilikuwa naitwa Angel. Uko hapa, halafu unasikitika sana. Da, ndio maana unahukumiwa sasa. Unaambiwa wewe unakumbuka, yani tumekutoa hapa, umetoka, unakuwa unakaa hapo. Nimekutuma ili uende ukafanye kazi. Umeenda kufanya mchezo gani hiyo sasa? Yaani hata hutahukumiwa, umeinama tu hivi. Yaani umefanya nini sasa? Miaka yote iliyoisha ya kupoteza bure. Kumbe utaambiwa wewe ulikuwa tunatoka tulikupa akili ya kufaulu mitihani ili upate kazi, usapoti kazi ya Bwana. Wewe ukapata kazi ukawa unazaa watoto tu. Unaona hasara ulioleta? Wewe tulikupa akili ufanikiwe, uwe na pesa Ili support kazi ya Mungu. Uko unajenga majumba tu. Yako wapi sasa? Unaulizwa majumba uliojenga huko kwenye dhiki kuu. Unaona wanapokaa mapopo wanakaa na nyani wanakaa. Itakuwaje? Tulisema madhabahu ijengwe. Wewe ulikuwa kama unaimbiwa wimbo, unaimbiwa kipofu. Unaona sasa huko tu sasa hivi. Utajuaje kwamba wewe ulipotoka mbinguni umeitiwa hiki? Utajuaje? Kile kitu ambacho unasikia moyoni mwako kiu ya kufanya kanisani, ndicho hicho hicho umetumwa kutoka mbinguni kuja kukifanya. Usipoteze muda wako. Baba Mungu, katika jina la Yesu naomba unifunulie, nifunulie la kufanya. Mungu ana kawaida akikuitia jambo, anapanda kiu ya hilo jambo ndani yako. Ile kiu ndiyo kiashiria kwamba umeitiwa hilo. Wengine kiu yao ni kuimba kwaya, imba sana. Wengine kiu yao ni kutoa, toa sana. Wengine kiu yao ni kupanga viti, panga viti sana. Wengine kiu yao ni kushuhudia, usisubiri waambiwe, shuhudia sana. Wengine kiu yao ni kutia, tia moyo. Hicho ndicho ulichotumwa kuja kufanya, na hicho ndicho utakwenda kupewa zawadi kule mbinguni kwa ajili ya hicho. Kuna mtu yuko hapa unamuuliza, we kanisani unafanya kitu gani? Hana. Halina. Hana yani. Angalau unapanga viti, hamna. Angalau unaimba, hamna. Angalau labda ni mtoaji maalum. Kuna watu ambao watoaji maalum, mimi bwana nina kazi, siwezi kupatikana, lakini mimi kwenye hela yangu yote hata Mungu anajua naikata kikubwa nampa Bwana. Mtoaji maalum sio. Mwimbaji, mkesha, Labda mlamo mwombaji, Unapiga gitaa, Unaumba vyombo, Labda umejenga madhabahu. Hivi wa nini sasa wewe? Ulikwenda duniani kufanya nini? Yani, na Biblia ndio kitabu cha kukukumbusha yale makusudi yaliyokutoa mbinguni kuja duniani. Ndio maana ya Biblia. Ndio maana Biblia ni katiba ya kwetu, ni sheria ya kwetu, ni maelekezo ya kwetu ya kazi ya kutokea kwetu. Sio lazima uolewe. Sio lazima uolewe. Usipushi sana mpaka unaingia kwenye dhambi. Achana nayo mwanangu. Sio lazima uolewe. Kiingia mbinguni hakuna mtoto wa mwenzake. Mimi sina mtoto, sina mke, sina familia, niko kivyangu vyangu. Mke wangu yuko kivyake vyake, Ruth yuko kivyake vyake, Freeman yuko kivyake vyake. Tunaingia kama mtu separate entity. Mimi tu nitashtakiwa kwa Mungu kwamba wale uliopewa chini yako hukuwafundisha kufanya makusudi yao. Na ndio maana kila baba anatakiwa wafundishe wanae kutenda makusudi ya Mungu, ili wakikua wewe utahukumiwa kwa ajili yao. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunuliwa, na kitabu kingine kikafunuliwa, na mtu ambaye jina lake halikuonekana limeandikwa kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto. Na hii ndiyo kulia na kusaga meno. Fantasy za maisha tunazozikimbilia hapa mpaka zinatutenga na Mungu sio issue. Utakuja kushangaa una nyumba 10, una nyumba 15, ukinyakuliwa fyu, unaachia watu. Mashetani wanakaa mle ndani. Kwa hiyo mimi nakutia moyo, hufi na corona. Kwa sababu unajua nini? Corona akikuua wewe atapata hasara, kwa sababu amekuingiza mbinguni. Umeelewa? Kwa sababu akikuua amefanya nini? Amekuingiza mbinguni. Kwa sababu angekuacha labda ungekosea kosea ukaacha kuingia mbinguni. Akikuua anakuingiza mbinguni, amekusaidia yani. Kwa hiyo corona ni mwangalifu, hawezi kukuua hivi hivi. Kwa sababu sisi nimeokoka na nena kwa lugha. Meria makarabashidiri, haleluya, nakushukuru Bwana, nisamee afu corona aje, nisamee Bwana niue kwenye maombi, oh nisamee.